Yes, bana Diamond Platnumz Simba kutoka pale mbuga za Tandale amezidi kuonesha kwamba mziki wake bado upo katika ramani kabisa, na sasa hivi amekuja na ngoma yake mpya inaitwa Komasava. Kama sikosei ni salamu ya Kifaransa. Wanasema kwamba Komasava, Komasava BA ambayo sometimes wanatumiaga pia Wakongo na watu kutoka pale nchini Belgium, I mean, Ubelgiji ndani ya jiji la Brussels, you already know guys, na ni kitu ambacho sasa hivi kimeonyesha kwamba Diamond Platnumz ana akili kubwa sana ya mziki, na kwa watu ambao walikuwa wanaamini kwamba baada ya show kutakuwa hakuna tena hit nyingine ambayo Diamond Platnumz huenda akaitengeneza, sasa hivi amekuja na comeback nyingine kubwa baada ya nyimbo nyingi, na sasa hivi amezidi kuonesha kwamba ufalme wake katika tasnia ya mziki. Na ikumbukwe juzi hapo katika ile press ambayo alifanya na waandishi wa habari alizungumza kwamba yeye ana akili kubwa sana ya mziki, na akazungumza kwamba mashabiki wake wategemee kwamba hit baada ya hit, yaani kwamba back to back katika mziki wake, na hatofulia leo wala kesho, yaani kwamba kupotea katika ramani ya mziki ni kitu ambacho wasitarajie. So kwa hiki ambacho kakifanya ni surprise nyingine kubwa. Sasa kule nchini Nigeria kuna kitu ambacho kimezungumzwa katika baadhi ya media kubwa sana inaitwa BOB Trace ambayo inapatikana pale nchini Nigeria. Wameweza kumzungumzia msanii wa Tanzania Diamond Platnumz na kibao chake kinaitwa Komasava. Sasa kabla sijaendelea, make sure kama na like na share na comment, subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu zote ambazo zitakuwa zina trendi hapa town. Ngoma inaitwa Komasava imeweza kuingia katika chati za pale nchini Nigeria. Sawa, ni kitu ambacho ukiangalia baada ya ngoma hii kutoka Diamond Platnumz amekwenda viral zaidi na watu wamekuwa wameshangaa kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutoa hit song nyingine baada ya show, wimbo ambao ulikwenda worldwide. Tuliona kwamba challenge ya show ilifanyika dunia nzima. Sasa hivi tena Diamond Platnumz ameweza kuonyesha kwamba mziki wake bado upo katika charts na ngoma yake ya Komasava imeweza kuingia katika ile top 10 ya ngoma ambazo zinafanya vizuri pale nchini Nigeria kwa mwezi huu wa tano. So ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz na big shout out kwa Diamond kwa hiki ambacho kifanya na muziki wake bado umezidi kupokelewa sehemu mbalimbali. Na niambie hapo chini ile comment section kwamba mwonaje baada ya Diamond Platnumz ngoma yake ya Komasava kuweza kufanya vizuri pale nchini Nigeria, na inaonyesha kwamba bado Diamond Platnumz ana muda mwingi katika game la muziki hapa barani Afrika. So guys, bye bye and see you to the next.